A family woman.
Yeah.
So if he wants to come back, the doors are open.
Anaweza rudi.
Turning to be a better person.
Mm.
Pia yeye. Apart from that, pia na linkingi watu to their jobs. Unaweza pata kuna msee amesomea vitu kaa za kutengeneza makucha ama nywele, na pia kuna mtu anahitaji hiyo service lakini hajui atapata mtu wapi.
Mhm. Mm.
Pia mufanya hizo. Since hiyo breakup, niite breakup,
Mm. Mm.
nimekuwa niko tu najaribu kuheal and I thank God so far so good, peace.
Hi guys, welcome to my YouTube channel as The Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema like, comment, share and subscribe manze. Leo nimekuwa tu nikitembea tembea tu, it was last time nikajaribu kutafuta Terry akasema hapatikani. Hivyo hivyo tumeshinda tukicommunicate na nami nikasema hey, Terry itakuwaje? So jana ndo akaniambia tupatane leo tukuje tupige story kidogo. But before tupige story manze, tunataka kujua Terry anaendelea aje, ako na plans gani, aliamua aje. Kitu ya kwanza mi nasema before usikize hii story, like, comment, share and subscribe. Subscribers tuko nyuma. Utaona hii video inapita the number of subscribers manze. Wale watu wote mtawatch hii video, subscribe tu, subscribe tu juu bado ndawaletea mshene. Terry, sasa leo tumepatana
Poa sana. Ndio nakwambia.
na nimeona uko poa siku hizi.
Niko poa really, nashukuru Mungu.
Sitakuuliza maswali. Terry, saizi unafanya shughuli gani ama unaendelea na nini for now since ile kitu ikupate?
So since hiyo breakup, niite breakup, nimekuwa niko tu najaribu kuheal and I thank God so far so good, peace. Wacha nikwambie, ukiona mahali kuna turmoils mob, at times peace is the best thing. Unaamua tu mpeane peace.
Sasa uliamua kupeana peace.
Then niliamua nimpatie peace, at least pia yeye asearch ndani ya roho yake, ajue what next. As long as ana access watoi wake, we are good to go.
So saizi kama before sasa tufikie hapo kwa watoto, hii peace unasema umeamua kujikeep busy how na aje kujipea hiyo peace? Kujipea peace lazima ukuwe unajikeep busy, si ndio?
Yeah, sure.
So saizi unafanya shughuli gani?
So like nilikuwa nimesema mimi wa marketer. Marketer wa products, beauty products, marketer wa vitu kama wifi. Wengi huku wananijua wifi. Na pia mimi ulink watu where there is a need. Na linkingi watu. Sahi place kama hii, I have like people wenye nimeambia tupatane time fulani, they need, wanataka services za facials na nails. So tume agree, I pick them at some point, alafu nikuje nikiwaleta hapa.
Oh, so kumaanisha hii ni place yako ya kazi.
Hii ni place yangu ya kazi. Ina serving for everything. Hata wakati nataka ku supply goods, bado utanipata tu hapa.
So kumaanisha kuna unafanya supply of goods, kuna watu wenye, kuna there's a video niliona ukasema ati unauza store na real estate, shamba nini, plots. Hiyo nayo inaingilia aje? Juu maybe kuna mtu anataka plot hapo nje na anataka kupitia kwa Terry.
Yeah.
Hiyo nayo unaweza sema aje?
So apart from sasa hizo nilitaja za healthy products na beauty products, pia I'm into real estate. Tunauzanga na watu kama NACHU, National Housing Cooperatives. Tuko na mashamba ziko na huku Ruiru Mugutha. Yeah, so mtu kama anataka kaploti, kunako ka kutoka 2.5 all the way up to 4 5.1. And I am very available, naweza kupeleka for site visit. And yes, I'll take you through the farm. Sio hiyo pekee, kuna watu wanahitaji nyumba like kuna two types of houses zenye unaweza pata, yenye ulianziwa rooms mbili, alafu inaendeleshwa. Pia kuna zenye ziko kwa gated community. Yes, vitu kama hizo. Pia kuna churches wanani approachingi niwatafutie mashamba za kujenga church. That is now real estate. Apart from that pia na linkingi watu to their jobs. Unaweza pata kuna msee amesomea vitu kaa za kutengeneza makucha ama nywele, na pia kuna mtu anahitaji hiyo service lakini hajui atapata mtu wapi. Pia mufanya hizo various like different fields. Kuna mtu anataka job ya ofi, kuna mtu anataka ya mkahawa, I am there.
Okay, Terry anasema kama unatafuta kazi na umesomea, si mtu hajasomea, si ndio? Unaweza tafuta Terry, sijui tutaweka namba yako ama hutaki tuweke namba, I don't know.
Tutaweka tu namba yangu.
Tutaweka namba kama unatafuta kazi, umesomea, umesema ya beauty.
Kuna beauty, kuna za ofisi, kuna ya hoteli.
Kama unatafuta kazi unapitia kwa Terry, tutaweka namba yake, unapigia Terry simu, mnaongea na Terry, alafu Terry anakuconnect na watu wa kazi. Aya Terry, saa hizi watoto wanaendelea, watu wanataka maybe kujua watoto wanaendelea aje, kina Ryan, watu wengine wanaendelea aje. Alikuwa anajiita
Ryan na Brian.
Ryan na Brian wanaendelea aje, au wote wanaendelea aje?
Naweza sema wanaendelea fiti. 'Cause as much as hatuko na baba yao, wanapatanga time ya kumingle na baba yao once in a while.
Wanapata, oh, huh?
Ya wakati baba yao ako around, kuna drop off point sisi hupatana kwa hoteli. Anachukua watoi, mie kuna mwenye anatumanga watoto, anaenda anampelekea place yenye ameamua kupelekea watoto, anashinda nao. Wakati anataka pia kwenda nao for maybe a weekend off, pia anaendanga nao. So I'd say the kids are really doing well. Hata kama wanaulizanga why is daddy not in the house, but they have grown to know that daddy goes to work. Yeah.
Hapo ulikuwa unataka kujua. Terry anasema hawako pamoja na baba watoto na saizi anafanya shughuli zake. By the way, to support Terry, niliona ako na YouTube channel, si ndio?
Yes.
Inajiita aje?
Najita Mama Ryan Terry, vile tu walinijua.
To support Mama Ryan Terry, link yake by the way nitaweka kwa community, then itakuwa hapa, ndaipin hapa kwa comment section, ndaipin pale, tumfollow, tuone atakuwa anauza aje maplot, tuone atakuwa ana install aje wifi. Kwa wale watu wote wanataka kazi, kama umesomea kazi, hata mimi nataka kazi, tutaongea kando. Sasa kwa watu wote wanataka kazi na hizo shughuli zote, by that tafuta Terry, utampigia simu ama Mama Ryan, tutapin namba yake hapo kwa screen. Kuna maswali mengine nataka nikuulize kando polepole. Watu wanataka kujua Sunshine. Sunshine yako wapi? Ama mliamua mtembee na yeye?
Okay, si kwenda mahali na Sunshine. Like nilisema alikuwa distraction. But pia hata kama alikuwa distraction, haituzuii kusema hi hi.
Mnaongeleshana bado.
When you're in need, we can always help each other in terms of kibiashara. But what happened, tuliamua wacha tuache God asolve hiyo kitu na aijudge. So Sunshine yuko, he's working, I do not know where. But the last time we talked after the drama, aliniambia ako fiti and I trust ako sawa. And unajua nilikuwa nataka ku cool down ndio nione kama if this thing can be solved, 'cause I'm a family person.
Sasa hizi mtu mgani mnaongeanga naye sana? Baba Ryan ama Sunshine? Mwenye mko close kabisa hivi kwa hao watu wawili.
Mwenye tunaongeanga naye sana, sema ni Baba Ryan wakati anataka kuchukua watoto. So utapata tumechat. But ni ile tu I want kids. But also Sunshine uniongelesha like, how are you today, hivyo tu.
Okay, saizi ikatokezea kuwa Baba Ryan anataka mrudiane na mkae poa. Uamuzi wako unaweza kuwa uamuzi mgani? Akakwambia, "Hey, Mama Ryan, leo tupatane, lakini mimi nataka turudiane, tulee familia tukiwa pamoja." Wewe unaweza ichukulia aje? Umeona tu ako sawa na wewe sasa hapo hivyo sijui wewe ndio ulirambwa ama yeye ndiye alirambana, I don't know. But akaamua, wewe unaweza ichukulia aje?
Okay, like pia wacha nirudie tu juu nilikuwa nimesema I am a family woman.
Yeah.
So if he wants to come back, the doors are open.
Anaweza rudi. Yeye ndio kichwa ngumu.
Yeah. I mean, unajua pia yeye si ati alikuwa msafi.
Yeah.
Pia yeye kuna vitu alikuwa anafanya ndio zilini drive out. So if he wants to come back, my doors are always open. And I can't deny we've been together. We always, at once in a while, yeah, we've met. The one time yenye nilipeleka watoto, we met. Though we did not discuss much, we were on talking terms.
Oh.
And we are also planning to talk more.
Okay, sasa Baba Ryan kwenye huko nasikia wewe ndio hutaki kurudi. Doors are open for you, unaweza rudi tu. Kimi sijui siku moja kama tutapatana naye pia tutapiga story na yeye tuone yeye naye anasema aje. Okay, saizi unaweza ambia watu nini? Kwa wale watu walikuchaji vibaya, wakakuongea vibaya, wakakutukana, wengine wakakupenda, wengine unaweza ambia aje watu wote, wale watu wote walikuwa wana kila mtu kulingana na ile kiwango alikuwa anakuweka.
Okay. Mi naweza sema niliwaelewa wote. Because inaweza kuwa rahisi sana unijudge kama hujafit kwa kiatu yangu ujue kile nilipitia ndio nifanye hivyo. Hakuna vile surely niliamka asubuhi Nikapanga nitajipata in that scenario. Lazima kukuwe kuna ile kitu yenye ilini push. So I love everybody mwenye alinijudge vibaya ama okay, negatively or positively. But pia the Bible says, when we translate it, before you show judgment, show mercy.
Ni ukweli.
So mercy supersedes. And if all of us were to take that direction, then hakungekuwa na vurugu Kenya. If leo hii ukikosea Tito, Kito, before useme ni yule alinikosea, sisi tuanze tujiulize ni nini mimi niliplay part gani ndo huyu akafanya vile alifanya.
Yeah. Tumekosa. Yeah.
That means hakuna mwenye atakuwa amepoint mwingine.
Mwingine
Nitaanza na mimi, mimi ni part gani niliplay ndio nifanye hivyo.
ndio ufanyiwe.
All that said and done, sikatai nilikosea. Na I believe niliomba msamaha and I am still on the way to dialogue. And at least I've learned a lesson of my life and I believe I am turning to be a better person. Pia yeye, unajua revenge haitusaidiangi. Hata tukisema tuna revengeana hakuna mtu itasaidia, because this thing was done juu hakukuwa na dialogue between the two of us. But if we had dialogue, kama tuli create time for each other na dialogue, hainge happen.
Hiyo nayo ni ukweli.
So pia yeye place iko, I'm sure amefanya soul searching na anajua what is right and what is wrong. So the decision now lies on his side na also pia on my part. So we are waiting on nature. Watu husema let nature take its course.
Na sasa venye mnaongeanga na yeye, ukimpimia, unajua wanawake nasikianga mko na akili kabisa.
Yeah.
Unaweza soma mtu from far. Venye mnaongea, mkiongea na yeye, unaona yeye analenga nini? Ni mtu anaweza sema bado mrudiane ama ni mtu bado amelenga story? Ukiongea tu na yeye, ukimsoma tu.
Hiyo ni ngumu kusema.
Juu hamuongei sana.
Tunaongeanga, that one I can tell you, but tunaongeanga on the basis ya watu hii, what is good for them. Sijasikia akitaja turudiane na pia sijasikia akiwa mbali na hiyo yani ni kama iko neutral. I can't tell ni kurudiana iko karibu ama ni kumove on iko karibu, but naweza kuambia ile pain, as much as sio mob vile ilikuwa, I can tell kuna hiyo pain bado iko.
Mvoni iko karibu ya. Okay, sasa mtu mwenye Terry, acha nikuite Terry ama Mama Ryan. Kuna wanawake huko nje na majamaa huko nje. Huenda uko kwa situation kama ile ilikupata. Unaweza waambia aje? Juu kwa mfano, juu sasa where is nitaanzia hapa. Kuna venye ili happen ikasemekana sijui sunshine what. Nataka uanzie hapo. Maybe kuna mtu ako pia na sunshine na huenda situation kama hii itampata ama alikuwa ako nayo na ako kwa hii situation, unaweza mwambia aje?
Okay. Ni situation tough, sitakudanganya, especially for those who are married. Mwenye ako kwa hiyo situation na anajua anaegemea upande wa bwana yake, by this I mean yeye ni anapenda marriage, please run for your life as early as now and way out the wait, because it's such an ugly situation. Utafeel and pia utakuwa unaumiza the other party. We all have hearts. So maybe Sunshine pia hakudeserve vile nilimwachanisha after kurealize tumejulikana, and this was out of human weakness. Maybe he deserved a chance, maybe he did not.
Yeah.
But mwenye tu ako kwa marriage na anajua anapenda marriage yake, please do not engage kama huja engage. Mwenye ako na hiyo mawazo, please rub them out, they are not the very best. But mwenye already ako ndani ya zenyewe, you need to sit down, think about your life, think about what you want. It's also not easy being out there as a single mother, because you've now got to work like twice hard. So you need to evaluate. If you evaluate on the side of your sunshine, then you need to know that you're alone, you've lost a marriage, and you need to work extra hard. But if you're for your marriage, guys, I still say it, please discontinue it as early as now.
Stop.
Speaking from experience, guys, discontinue it.
Itamramba, si ndio?
Itakuramba, yani itakuuma. So wacha tu, just go back to your marriage.
Aya, umefika hapo kwa kuramba. In case saa hizi ukuwe tu umekaa hivi, uko tu kwa story zako, uone Samaritan, Unaweza fanya aje? Tuseme tu uone Samaritan ndo ule. Unaweza fanya aje?
Unajua Sama alinimess yani, but imagine I found a place in my heart na nimemsamehea.
So okay, hey, Sama alikumess. Acha ni create swali lingine zishikane zikiwa mbili ndo ujibu zote zikiwa mbili. Sama alifanya kitu mzuri ama alifanya kitu mbaya? Alikumess ndio, lakini after kufanya hiyo kitu outcomes zake unaona ukikaa ukifikiria peke yako. Alifanya kitu mzuri ama kitu mbaya? Jibu sasa kuanzia Sama alikumess alafu tukuje hiyo ingine.
Sasa for sure alinimess, but kuna vitu tunasemanga kama ilikuwa ikue itakuwa, si ndio? So for sure alinimess big time. 'Cause number one, nilikuwa sikuwa nataka kujulikana niko na ball, akaenda akaitoanisha. That is messing me big time. Number two, nikamtuma aongee na Sunshine on my behalf. Alafu akatuita sisi wote pamoja surely.
Kitu yenye huko unataka.
So alinimess big time. So okay, sahi hata tukakutana yeah, we will like talk like general things.
But hutaki akukumbushe story.
But hakuna kitu nataka, like we sitaki, anaweza anza tena kuleta vitu zingine zenye haziko, na mi najaribu hapa kutafuta my peace.
Okay, ndio hiyo.
Sijui kama nimekujibu.
Hapo umenijibu, nimesikia. So mi nataka kitu uadvertise biashara zako in like 1 min, alafu to roll out.
So
Tuanze na channel yako alafu tufike biashara zako tumalizie.
haya. So channel yangu inaitwa Mama Ryan Terry. What we are doing here is purely marketing. Not sales and marketing to be specific, eh? Because kuna mtu anahitaji bidhaa fulani yenye yeye hawezi fikia. I am able to bring it right to your doorstep, or I am able to do a delivery. Hata ukinitaka in person nita deliver. Kuna wenye wako kwa service industry, like the nails, the hair, beauty facials, all that. You can talk to me, I'll give you the best deal and I'll also give you the best service provider. We are also into real estates in terms of kuna maploti na pia kuna nyumba. Kuna zile zenye wanakuanga wamekutengenezea two rooms, kutoka hapo ujitengenezee. Kuna pia hizo plots zenye tumeongelelea. Kuna zenye ziko hapa Ruiru, Mugutha Farm. Yes, naweza kupeleka site visit anytime. We can talk about what you need. From there, we are talking about internet installation. I will link you up to the best provider. I am also into that field. So I am an internet provider also, as well as I am an internet marketer and also an internet provider.
Okay, sawa.
Yes.
So si leo tumekuwa na Terry na tumepiga story. Kama mnamhitaji next time unatuma tu comment kenye unataka tuongee na Terry tena, but kwa sasa mimi nimesema tuna roll out. Kitu ya kwanza, subscribe kwa channel ya Terry. Amesema anajiita
Mama Ryan Terry.
Mama Ryan Terry. Usahau nothing has changed.
Nothing has changed.
Mama Ryan ndio wakukumbuke kabisa, Mama Ryan Terry.
No hard feelings.
No hard feelings.
Yes.
Hata kwa watu walikuongelea vibaya,
Hata wenye waliniongelea vibaya. I mean, kwanza hiyo ya kwanza ilikuwa tu na comments mbaya, but lazima tu ujue who are your friends and who are your enemies.
your enemies.
I have chosen not to see them as enemies, but as my friends, because we can do business pamoja. Na pia unajua pia walikuwa wanapeana advice, pia wanaweza ni advice na pia
Unaweza wa advice.
na tuna take advice.
Okay, sawa. Mimi nimesema asanteni sana. Kama mnataka mtu mwingine mnanitumia pale comments, mnaniambia nitafute nani. Nikiongea na Sama vizuri ananilink na ule mtu, tunapiga story, tunajua mtu anaendeleaje, anafanya nini. Kuna wengine bado wanataka usaidizi wenu. Mimi kitu naweza sema like, comment, share na usisahau kusubscribe. Hey, tukutane next. Hata Terry waambie wa subscribe.
Like, comment, share na msisahau kusubscribe.
Hadi Terry amesema like, comment, share na msahau kusubscribe.
Yes.
So tukutane next time. Bye.